Eti ilikuwaje mazingira ya wewe kupigwa mwiko? Labda ungeweza kutuambia, kwa sababu ili Mungu jana alilifunua katika ibada ambazo tulikuwa nazo, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulipita. Labda pengine ungetuambia ilikuwaje mpaka ukapigwa mwiko?
Mwiko nishapigwa na wengi.
Umepigwa na watu wengi sana mwiko. Kwa nini wewe sasa umepigwa na watu wengi mwiko? Mazingira ilikuwa inatokeaje mpaka unapigwa mwiko?
Tulikuwa tunashindwa kuelewana.
Labda tuelezee tukio la kwanza ilikuwaje?
Nakumbuka mama mdogo alikuwa anapika, akawa ameniagiza alikuwa amemaliza kupika akaniagiza nifuate nikatenge. Nikawa nimeenda nikachota maji ya kunywa nikaweka, ya kunawa nikaacha.
Ndio.
Maana alikuwepo mwingine alikuwa anachota maji ya kunawa. Mimi nikawa nikaacha, akawa amenilazimisha nifuate nikakataa. Akawa amenipiga mwiko.
Aha. Mamako mdogo na yuko wapi?
Yupo kijijini.
Maisha ya mamako mdogo huyu yako vipi? Maisha yake yeye ni mtu ambaye ana maisha gani katika habari ya imani?
Pindi nakuwa yeye alikuwepo kuwepo tu. Kanisani hamna, kwa waganga hamna. Ila baada ya kufa bibi ndo akaanza kwenda kwa waganga.
Akaanza kwenda kwa waganga. Na kule kwa waganga anakokwenda anakwenda kutafuta nini? Kwa sababu kila anayekwenda kwa mganga, wengine wanakwenda kwa waganga kutafuta pengine wawe na wao waganga.
Mara ya kwanza alienda kwa mganga, alikuwa anataka ajue aliyemuua bibi ni nani. Sifahamu sasa walioambiwa huko. Mara ya pili akaenda kwa mganga kwa ajili ya kunipeleka mimi.
Kupeleka wewe. Na kule kwa mganga ulivyopelekwa wewe, walikupeleka kwa tatizo gani?
La mguu.
Mguu wako unaumwa. Labda pengine mlipokuwa kwa mganga mliambiwa nini?
Kwa mganga. Mganga tuliambiwa
Sauti.
kwamba tatizo hili lilianza tangu nikiwa tumboni kwa mama.
Tatizo lako la miguu lilianza tangu ukiwa tumboni mwa mama.
La mguu.
Kwa nini tangu ukiwa tumboni mwa mama, na nini kilichosababisha pengine tatizo lilianzie tumboni mwa mama yako?
Sifahamu.
Hakuweza kueleza sababu za tatizo kuanzia tumboni.
Mimi waliniambia hapo tu. Wengine walikuwa wanayafanya kwa asili. Ila siku zilivyoenda nikaja kugundua kuna mengine walikuwa wanafanya tu mambo yao. Ya kwangu walikuwa hata hawayafuatilii.
Sasa tukio jingine la kupigwa mwiko ilikuwaje?
Tulikuwa tunacheza na rafiki yangu. Ikafikia hatua tukawa tunarushiana sasa ngumi. Yeye tulikuwa tunachoma mahindi. Akawa amenipiga na mwiko.
Ule rafiki yako akawa amekupiga na mwiko. Sawa, tukio jingine la mwiko, bibi yako alikupiga na mwiko.
Bibi.
Sawa, ilikuwaje mpaka kupiga na mwiko bibi?
Tulikuwa tunataniana na mdogo wangu. Nikawa nimemshinda kwenye kutania, huyu mdogo wangu akaanza kulia. Ndio bibi akanipiga na mwiko.
Sawa sawa, akakupiga na mwiko. Sasa tunataka kusikia kwa mzee wetu, amekuwa ana mambo mengi. Mambo mengine unajua ni ya asili zaidi, kwamba eti pengine kuna jambo gani ambalo mtu anapopigwa na mwiko linaweza likampata kwenye maisha yake na likawa lina athari kubwa kwenye maisha yake.
Athari kubwa kwenye maisha yake ninavyofahamu mimi, Tangu nikue haya tukayakuta kwamba mtu akipigwa na mwiko atapata athari. Athari yake mwiko ni kama vile laana, na hawezi akaoa akawa na mji. Yaani atakuwa ni mtu tu wa hivi hivi, hana mji, hana mke. Yaani ni kwa ujumla tu ni kama vile laana ambayo itakuwa imempata.
Ni laana. Unaona kwamba unajua neno mwiko kama lilivyo mwiko, manake huruhusiwi, ni mpaka. Sasa manake mimi jana wakati naomba hapa, Mungu akanifungulia nikaona kwamba yani kuna mwiko wa vitu vingi sana kwenye maisha ya huyo mtu vinakuwa vimefungwa. Wewe inawezekana unapitia kwenye maisha fulani, inawezekana hii hali iliwahi kutokea. Na mimi nikusihi, chukua hatua, uombe, chukua hatua uweze kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Tunashukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante.
Amen.